Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa zinakitaka chama cha siasa kuteua wakala wa chama cha siasa au wakala wa mgombea kwenda kwenye shughuli ya kupiga kura kushuhudia. Na kabla kura zianza kupigwa, yule msimamizi msaidizi au msimamizi wa kituo cha kupiga kura huwa anafungua lile sanduku na kumwaga kila kitu kama kipo mle, na wanaonyesha liko wazi, na wakala wa vyama vya siasa wanapewa fursa ya kuweka lakili kufunga ile masanduku ikiwa sanduku lipo tupu. Na chama cha siasa watu tunakipa daftari la kudumu la wapiga kura. Mtu anapokuja pale akisema mimi jina langu Kailima, anaonyesha kadi ya kupiga kura, wakala chama cha siasa anajiridhisha kwa daftari lake kuona huyu ndiye yule ambaye ametambua, sababu naye ana daftari na lina picha yule mtu. Anapewa ballot paper, zile ballot paper, anakuwa na vote. Zoezi la kumaliza kupiga kura likamilika, masanduku hayapelekwi sehemu yoyote. Kituo cha kupiga kura kinageuka kituo cha kuhesabia kura. Mbele ya mawakala wa vyama vya siasa, mbele ya waandishi wa habari, sanduku moja baada ya nyingine linamwagwa. Kabla hawajaanza kuhesabu hizi za nani, wanahesabu idadi ya ballot paper zilizopo kwenye sanduku, wakilinganisha na zile vishina vilivyobakia kwenye zile karatasi zilizokuwa zimechanwa, ili wajiridhishe kilichomo humu ni sahihi, mbele ya wakala au mgombea aliyeko kwenye kituo, mbele ya waandishi wa habari na mbele ya watumishi wengine wa tume. Wanajiridhisha kwamba idadi ya ballot paper zilizopo kwenye sanduku hili ni sawasawa na vishina vilivyobakia kwenye karatasi ambayo imechanwa sio ballot paper. Baada ya hapo wanahesabu zile kura kwa sauti. Ni Kailima, si Yusufu, wanaweka marundo pale mbele yao wanayashuhudia. Baada ya hapo wanahesabu sasa nani kapata nini. Wanajaza kama ni kura za rais wanajaza kwenye fomu namba 21A. Kama ni kura za mbunge wanajaza kwa fomu namba 21B. Kama ni kura za diwani wanajaza kwa fomu namba 21C. Ile fomu wanaipitia mawakala pale kwenye kituo, na sanduku linafungwa pale, haliruhusiwi kufunguliwa tena, na hakuna mwenye mamlaka kulifungua hata mahakama isipokuwa kama pale kwenye kituo. Na labda niseme nirudi nyuma kidogo, wakati ule kabla ya kupiga kura, wakala chama cha siasa huwa anapewa fomu ya kujaza kuridhika au kutokuridhika na utaratibu wa maandalizi. Ile fomu itakuwa ni kigezo cha kwenda kulalamika mbele ya safari. Lakini wakati wa kuhesabu kura anapewa fomu namba 16 tena ajaze kuridhika au kutokuridhika na zoezi la kuhesabu kura. Ile fomu kama hakujaza ile sanduku haliwezi kufunguliwa na mtu yeyote yule. Baada ya kuishajaza ile fomu namba 21A matokeo ya rais, au fomu namba 21B matokeo ya mbunge, au fomu namba 21C matokeo ya diwani, ile fomu wanapewa wale mawakala, wanajiridhisha zile hesabu, wanasaini. Nakala ile fomu anapewa kila wakala aliyoko kwenye kile kituo. Nakala ile fomu moja inabandikwa nje ya kituo ili watu waje kushuhudia kilichotokea. Baada ya hapo ile sanduku likishafungwa na vifaa kwa matokeo ya rais na ya mbunge yanapelekwa jimboni. Kwa matokeo ya diwani yanapelekwa ngazi ya kata. Kule jimboni hawafungui sanduku tena la kila kituo. Wanachukua nakala zile fomu namba 21A za matokeo ya rais au fomu namba 21B matokeo ya mbunge. Wanaanza na rais, wanajumlisha kuingiza kwa fomu namba 24 B, namba 24A kama matokeo ya rais. Na inatambua kabisa bwana, jimbo la tume, kituo cha tume, Kailima alipata 10, Yusufu akapata 2. Wewe una nakala yako wakala, kwa sababu chama cha siasa kinaruhusiwa kuweka wakala kwenye kituo cha kupiga kura, wakala wa kuhesabu kura, wakala wa kujumlisha kura. Kwa kule kama wakala wako wa kupiga kura alichoka, unaruhusiwa kupeleka wakala wa kuhesabu kura mpya. Kama wakala wa kuhesabu kura alichoka, unaruhusiwa kupeleka wakala wa kujumlisha kura kwenye ngazi ya jimbo. Chama cha siasa kinaruhusiwa. Anaweza kuwepo wakala na mgombea pia akawepo kwenye ile eneo. Zile fomu namba 21A matokeo yako kwenye kituo yanaingizwa kwa fomu namba 24A. Yakiingizwa pale ile fomu, mawakala wanaambia jamani, ndio sahihi, ndio sahihi. Wanasaini ile fomu namba 24A kama ni matokeo ya rais. Baada hapo ile fomu sasa inachanwa, wakala wa chama cha siasa kwenye ngazi ya jimbo anapewa matokeo ya rais yaliyopo kwenye fomu namba 24A ngazi ya jimbo. Nakala moja inatumwa Tume ya Uchaguzi, nakala ya pili anapewa wakala wa chama au mgombea kwa kwenye kituo, nakala tatu inabandikwa nje ya kituo, nakala nyingine inabaki nayo msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Sisi tukija kwa makao makuu huwa tunaviandikia vyama, tutajumlisha kura ukumbi wa Mwalimu Nyerere za rais, tutatangaza na kujumlisha. Wakija pale tunategemea anayo nakala namba 24A ya kutoka kwenye vituo.
Kwa mwenyekiti wa tume anapotangaza matokeo ya kiti cha rais mkoa wa Dar es Salaam jimbo la Temeke, tunategemea wewe wakala wa chama cha siasa tuliokualika unayo nakala ambayo umepewa na wakala wako walioko kule kwenye jimbo la Temeke. Tukitangaza pale unajiridhisha na wewe Temeke hiki ndicho sahihi. Wanalalamika, lakini hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kusema hii fomu iliyotangazwa na tume ya 24A ya urais sio na hii tulionayo sisi kutoka jimbo X. Au kama ni matokeo ya mbunge ya kumtangaza mbunge wa fomu namba 24B, hakuna hata mmoja ashawahi kusema au kwenda mahakamani kusema hii fomu iliyotangazwa na tume sio tulionayo sisi. Huyu mwingine anasema kule hivi namba 24C ya diwani sio sahihi. Hakuna. Wanalalamika tu. Unalalamika bila ushahidi. Leta ushahidi.